Yes, tunashukuru Mungu tena. Hii ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu ili tukapate kuendelea na mafundisho yetu. Ya session ya kwanza tumeongea kuhusu kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza. Mwalimu ametufundisha ukuu wa Yesu zaidi ya wamalaika, manabii hata na viumbe vyote. Sasa leo tumerudi, tuko na mwalimu. Tunataka tuendelee kwa mlango wa pili. Mwalimu, karibu tena, tuendelee na mafundisho yetu kama jinsi tumewaahidi, tutafika hadi mlango wa mwisho till watu wote wapate kuelewa kitabu hiki cha Waebrania. Karibu sana.
Amen, asante.
Yes.
Tumekuwa tukizungumzia kitabu cha Waebrania
Twaganiriye ku gitabo cy'Abaheburayo,
na tuliongea juu ya mlango wa kwanza,
tuvuga igice cya mbere,
jinsi mwandishi anavyomwelezea Kristo alivyo mkuu.
ukuntu uyu mwanditsi yavugaga ubukuru bwa Kristo.
Kitabu hiki kimeandikwa hasa
Iki gitabo cyandikiwe
kwa ajili ya Waebrania
Abaheburayo
ambao walikuwa na shida
bari bafite ibibazo
ya kuacha mafundisho ya Musa
yo kureka inyigishirizo ya Musa bagakurikira Yesu.
na kumfuata Kristo. Kwa hivyo mwandishi alikuwa akiandika
Umwanditsi yarimo yandika
akiwaelezea ukuu wa Kristo
arimo ababwira ukuntu Kristo ari mukuru
na ukuu wa agano hili jipya
ndetse n'ukuntu isezerano risha ari rikuru,
na ukuhani ambao Kristo amekuja nao,
avuga n'ubutambyi Kristo yazanye,
ambao umeshinda ukuhani wake Haruni,
ubutambyi buruta ubutambyi bwa Aroni,
na unabii ambao Kristo amekuja nao ambao umeshinda manabii wote,
n'ubuhanuzi Yesu yazanye buruta abahanuzi bose, isezerano risha
na agano jipya ambalo limeshinda agano lake Musa la sheria.
riruta isezerano rya Musa ry'amategeko.
Hicho ndicho kiini cha kitabu hiki cha Waebrania.
Iyo sezo niyo ntego nyamukuru y'igitabo cy'Abaheburayo.
Kwa hivyo mlango wa kwanza tuliona jinsi ambavyo Kristo amefanyika mkuu.
Igice cya mbere twabonye ukuntu Yesu yagizwe mukuru,
Yeye ndiye ambaye amerithi mambo yote ya Mungu.
niwe wabaye umuragwa wa byose biva ku Mana,
Yeye ndiye chapa yake Mungu.
ni nawe shusho y'Imana,
Yeye ndiye nuru ya utukufu wake Mungu.
ni nawe mucyo w'ubwiza bw'Imana,
Yeye ndiye alitutakasa dhambi,
niwe watwejeje ibyaha,
na yeye ndiye ambaye amefanyika bora kuliko malaika
ni nawe wagizwe mwiza kuruta abamarayika,
na ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu.
akaba yicaye rero mu kuboko kw'iburyo kw'Imana.
Na hakuna malaika hata mmoja ambaye Mungu aliwahi kumwita mwana
Nta marayika n'umwe Imana yigeze imwita umwana
ama kumwambia aketi kwenye kiti chake cha utawala.
cyangwa ngo umubwire ngo icara ku ntebe yanje y'ubwami.
Hebu tuangalie mlango wa pili wa Waebrania
Reka tujye mu gice cya kabiri cy'Abaheburayo duhereye ku murongo wa mbere.
kuanzia mstari wa kwanza unasema hivi: kwa hivyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Mbese ubwo ijambo ryavugiwe mu kanwa k'abamarayika ryakomeye kandi ibicumuro byose no kutaryumvira bikiturwa ingaruka ibikwiye, twebweho tuzarokoka dute nitwirengagiza agakiza gakomeye gatyo kabanje kuvugwa n'Umwami wacu, natwe tukakahamirizwa n'abamwumvise? Kuri kane, Imana ifatanije nabo guhamya ihamisha ibimenyetso n'ibitangaza n'imirimo ikomeye y'uburyo bwinshi n'impano z'Umwuka Wera zagabwe kuko yabishatse.
Sasa mwandishi hapa
Uyu mwanditsi
analinganisha lile neno ambalo malaika walinena
arimo aragereranya ijambo abamarayika bavuze
walipompatia Musa sheria.
igihe baheza Musa itegeko.
Anasema tusipozingatia haya mambo ambayo leo Kristo ananena,
Niba tutumvise aya magambo ngo tuyashyire mu bikorwa Yesu arimo kuvuga,
tutakuwa ni kama wale watu ambao waliangamia kupitia sheria.
noneho tuzaba tugiye kuba nk'abari abantu barimbutse binyuze mu mategeko.
Anasema kupitia sheria,
Binyuze mu mategeko,
anasema kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika ilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki.
aravuga ngo mbese niba ijambo ryaravuzwe n'abari abamarayika ryarakomeye, kandi ibicumuro byose no kutaryumvira bikiturwa ingaruka ibikwiye.
Kupitia sheria za Musa,
Binyuze mu itegeko cyangwa se mu mategeko ya Musa,
kila mtu ambaye alihasi
umuntu wese wacumuye
alipata ujira wa haki.
yahawe ibimukwiye,
Yaani waliweza kuadhibiwa.
yahanwe ibimukwiye.
Na hilo lilikuwa tu ni neno la malaika.
Iryo ni ijambo gusa rya marayika,
Halikuwa neno la mwana wa Mungu.
ntabwo ari ijambo ry'umwana w'Imana.
Ilikuwa neno ambalo ni malaika alipeana hilo neno.
Iryo ni ijambo marayika yatanze.
Unajua watu wengi wanaamini ya kwamba ni Mungu ndiye alipatia Musa sheria.
Noneho abantu benshi bizera ko Imana ariyo yahaye Musa amategeko.
Lakini hapa tunaambiwa ni malaika alipeana hilo neno.
Noneho hano bavuze ko marayika ariwe watanze iryo tegeko.
Na kama huamini zaidi hiyo, tunaweza kufungua Wagalatia
Niba utizeye ibyo, ushobora gufungura Abagalatiya igice cya 3
mlango wa 3 na mstari wa 19.
umurongo wa 19.
Wagalatia mlango wa 3
Abagalatiya igice cya 3
na mstari wa 19
ku mustari wa 19 haravuga ngo,
unasema hivi: Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Unasikia? Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe.
Aravuze ngo none se amategeko yazanywe n'iki? Yategetswe hanyuma kubw'ibicumuro kugeza aho urubyaro ruzazira urwo byasezeranijwe, kandi yahawe abamarayika kugira ngo bayatange, bayahe umuhuza mu ntoki, nawe ayahe abantu.
Haya, ukifungua tena mlango, ukifungua Matendo ya Mitume
Byakozwe n'Intumwa
mlango wa 7 na mstari wa 38,
igice cya 7 umusitari wa 38.
inasema hivi: yeye ndiye alikuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu. Ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Kandi Mose niwe wari mu itorero ryo mu butayu hamwe na marayika wavuganiye nawe ku musozi Sinayi, kandi yari kumwe na ba sogokuruza, ni nawe wahawe amagambo y'ubugingo yo kuduha.
Haya, ukisonga mbele mstari wa 53
Ukomeje kuri 53 haravuga ngo,
inasema hivi: ninyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika msiishike.
kandi ari mwe mwahawe amategeko n'abamarayika ntimwayitondera.
Kwa hivyo anatuelezea vizuri kwamba sheria ilipeanwa na malaika
Noneho bagaragaje ukuntu amategeko yatanzwe na marayika,
na ilipatiwa mjumbe ambaye alikuwa ni Musa.
yahawe rero intumwa ariyo Musa.
Na malaika ndio wao walikuwa wakifanyisha sheria kazi.
Noneho abamarayika nibo bakoreshaga amategeko akazi.
Ukivunja sheria, Mungu alikuwa hakuadhibu.
Wishe itegeko, Imana ntiyaguhanaga,
Ni malaika walikuwa wanakuadhibu.
abamarayika nibo baguhanaga,
Maana wao ndio walipeana sheria.
Kuko nibo batanze aya mategeko.
Na wao ndio walikuwa polisi wa kulinda sheria.
Ni nabo bari abapolisi bo kurinda aya mategeko.
Unasikia hiyo? Na ndio maana mara nyingi Musa alikuwa akivuka malaika
Niyo mpamvu buri gihe Musa yambukaga marayika
na anaambia Mungu, tuende na wewe,
akabwira Imana ngo tugende, sinkeneye marayika, Shaka wewe.
sitaki malaika, nataka wewe. Maana alijua malaika sio kama Mungu, hawana msamaha.
Kuko yari azi ko marayika si Imana, nta mbabazi bagira.
Ndio maana safari yao ilikuwa ngumu,
Niyo mpamvu urugendo rwabo rwari rugoye.
na mara nyingi alitaka Mungu mwenyewe ahusike,
Niyo mpamvu buri gihe yabwiraga Imana ngo ari yize ubwayo, Apana marayika.
sio malaika. Basi hebu turudi kwa Waebrania tulikuwa.
Tugaruke ku Baheburayo.
Haya, Waebrania mlango wa pili.
Abaheburayo tugaruke ku gice cya kabiri.
Anasema kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika ilikuwa imara, na kila kosa na uasi ilipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukadhibitika kwetu na wale waliosikia.
Mbese ubwo ijambo ryavugiwe mu kanwa k'abamarayika ryakomeye, kandi ibicumuro byose no kutaryumvira bigaturwa ingaruka ibikwiye, twebweho tuzarokoka dute nitwirengagiza agakiza gakomeye gatyo kabanje kuvugwa n'Umwami wacu, natwe tukagahamirizwa n'abamwumvise?
Sasa anasema ikiwa lile neno ambalo malaika walinena lilikuwa na uzito namna hiyo, na kila kosa iliadhibiwa.
Niba ijambo abamarayika bavuze ryari rifite uburemere bungana gutyo, n'ikosa ryose ryarahanwaga.
Na je, sasa neno ambalo mwana wa Mungu mwenyewe ndo amenena
None se ijambo umwana w'Imana yivugiye ubwe
na ambayo limethibitishwa
ndetse ryagaragajwe, ryahamishijwe
na wale ambao walimsikia,
n'abamwumvise,
alafu anasema Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi.
Imana nayo ibihamiriza hamwe nabo binyuze mu bitangaza no mu mbaraga zikomeye.
Yaani Mungu akalithibitisha hilo neno kupitia ishara,
Imana igaragaza iryo jambo ikoresheje ibimenyetso,
kupitia wagonjwa kupona,
binyuze mu barwayi gukira, abantu kugaburirwa,
watu kulishwa, hata Kristo mwenyewe akafufuka
na Kristo ubwe arazuka k'ikimenyetso
kama ishara ya kwamba hilo neno lina nguvu zaidi.
ko iryo jambo rikomeye cyane.
Unaona? Kwa kuwa na kwa mgawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Ndetse no kubw'impano z'Umwuka Wera zagabwe kuko yabishatse.
Vipawa vya Roho Mtakatifu pia vimepeanwa
Ndetse itanga n'impano z'Umwuka Wera kugira ngo rigaragaze iri jambo.
kuthibitisha hili neno. Tukilipuuza hili neno, tutapona namna gani?
None nidusuzugura iri jambo tuzarokoka dute?
Hivyo ndivyo anavyoelezea.
Nibyo arimo kubabwira.
Anawaambia ikiwa sheria
Niba amategeko
ilikuwa mkiasi sheria, mkivunja sheria
niba mwicaga amategeko Mwarahanwaga.
mlikuwa mnaadhibiwa. Na je, hili neno ambalo mwana wa Mungu ndio amelinena na akashuhudia kwa ishara mbalimbali,
None se iri jambo umwana w'Imana yivugiye ubwe arihamisha ibimenyetso n'ibitangaza,
je, mkiliasi hili neno, je, mtapona?
nimuryanga Muzarokoka mute?
Amen.
Amen.
Alafu mstari wa 5 anasema hivi,
Ku murongo wa 5 haravuze ngo
maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Mstari wa tano hadi wa saba.
Aravuze ngo abamarayika si bo Imana yahaye gutwara isi izabaho iyo tuvuga. Kuri 6, ahubwo hariho aho umuntu yigeze guhamya ati, umuntu niki ko umwibuka, cyangwa umwana w'umuntu ko umwitaho? Kuri 7, wamuremye umucishije bugufi, aba hasi y'abamarayika ho hato, Wamwambitse ubwiza n'icubahiro nk'ikamba, wamuhaye gutegeka imirimo y'intoke zawe.
Amen.
Amen.
Sasa anasema hakuweka ulimwengu chini ya malaika.
Ntabwo yigeze iheza abamarayika gutegeka isi.
Alafu hapa anamnukulu Daudi.
Ahangaha karavuga kuri Dawidi.
Daudi ndiye aliyenena katika Zaburi mlango wa 8.
Dawidi ku gice cya 8 muri Zaburi niyo yavuze,
ndio alinena, akiuliza, je, mwanadamu ni nani
aravuga ngo se umuntu ni iki
hata ukamfanya mdogo kuliko malaika?
Wenze kumugira nka marayika haburaho gato.
Ndivyo Kristo alifanyika mdogo kuliko malaika
Ni nako Kristo yagizwe muto ku bamarayika
ili aweze kupitia mauti.
kugira ngo abashe gupfa.
Alivaa mwili, akafanyika mdogo ili aweze kupitia mauti.
Yambaye umubiri, agirwa muto kugira ngo ace mu rupfu.
Alafu mlango wa 8 mstari wa 8 anasema hivi, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake, kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake.
Ku murongo wa 8,
Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake.
Umuha gutwara ibintu byose ubishira munsi y'ibirenge bye. Ubwo Imana yamuhaye gutwara ibintu byose, ntacyo yasize itakimuhayeho urutabe. Nyamara kugeza ubu ntiturabona ibintu byose bitwagwa nawe.
Anasema Mungu ameweka vitu vyote chini ya Kristo.
Avuze ko Imana yashize ibintu byose munsi y'ibirenge bye.
Na hakuna kitu ambacho Mungu hajaweka chini ya Kristo.
Ngo nta n'ikintu na kimwe Imana itarashira munsi ya Kristo.
Alafu mstari wa 9 anasema hivi,
Noneho ku gice cya 9 aravuze,
ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Ahubwo tubona Yesu wacishijwe bugufi akaba hasi y'abamarayika ho hato. Tubona ko ari we wambitswe ubwiza n'icubahiro nk'ikamba kubw'umubabaro w'urupfu yapfuye, kugira ngo kubw'ubuntu bw'Imana asogongere abantu bose urupfu.
Sasa anasema tunamwona tu Kristo ambaye alifanyika mdogo kwa ajili ya maumivu ya mauti,
Aravuga ngo ni Yesu niwe tubona wagicishijwe bugufi binyuze mu mibabaro y'urupfu rwe.
Lakini hatumuoni Kristo ambaye amefanyika mkuu
Ariko ntitumubona Kristo wagizwe mukuru
na vitu vyote vimewekwa chini yake.
ibintu byose bigashirwa munsi ye.
Hatumuoni huyo Kristo.
Uwo Kristo ntitumubona.
Tunamwona tu Kristo ambaye alivaa mwili apitie mateso kwa ajili yetu.
Tubona Kristo wambaye umubiri kugira ngo ace mu mibabaro ku bwacu.
Hatujaona ule ukuu wa Kristo
Ntiturabona ubu bukuru bwa Kristo
jinsi Mungu alivyonena.
nk'uko Imana yabivuze.
Amen.
Amen.
Alafu mstari wa 11 anasema hivi,
Kuri 11 aravuze ngo
maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Kuko uweza n'abezwa bose bakomotse kuri imwe, nico gituma adakorwa n'isoni zo kubita bene se ati nzabwira bene data izina ryawe, nkuririmbire ishimwe hagati y'amateraniro, kandi nzaba ariyo niringiye, kandi ati dore ndi hano jewe n'abana b'Imana yampaye.
Kwa hivyo mhubiri hapa ama mwandishi hapa anatuelezea kwa undani sasa ni kwa nini Kristo alifanyika duni kuliko malaika.
Umwanditsi hano agaragaje kutubwira byimbitse ni impamvu ki Kristo yacishijwe bugufi kuruta abamarayika.
Maana ilibidi yeye aje atutakase,
Yagombaga kuza kugira ngo atweze,
Yeye anayetutakasa na sisi tunaotakaswa tumetoka mahali pamoja,
utweza natwe abezwa twakomotse kuri imwe,
tumetoka kwa Mungu.
twavuye ku Mana.
Na ndio maana hakuona haya
Niyo mpamvu tigeze abona ibi
kufanyika kama sisi,
kugirwa nkatwe,
kufanyika duni ya malaika, chini ya malaika,
gushirwa munsi ya marayika
kwa ajili ya utakaso wetu sisi.
kugira ngo twebwe twezwe.
Amen.
Amen.
Aya, alafu mstari wa 13 anasema hivi, na tena nitakuwa nimemtumaini yeye, na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Nuko rero nkuko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani.
Amen.
Amen.
Anatuambia sababu wana walikuwa wamevaa mwili
Kuko abantu bari bambaye umubiri, abo ni twebwe rero twambitswe umubiri, byatumye nawe agomba kwambara umubiri kugira ngo ashushanywe natwe,
ambao ni sisi sasa tumevalishwa mwili, ilibidi yeye pia aweze kuvaa mwili, afanyike kama sisi, na pia aweze kuhusika ndani ya mauti,
noneho kugira ngo abashe no gupfa,
ili aweze kuharibu nguvu za yule ambaye alikuwa na nguvu ya mauti.
noneho kugira ngo akureho cyangwa se asenye imbaraga z'uwari ufite imbaraga z'urupfu.
Hakuna jinsi ambavyo angeshinda mauti
Nta kuntu yari gutsinda urupfu atambaye umubiri kugira nawe ngo abashe gupfa.
kama hangevaa mwili na aweze kushiriki mauti pia. Kwa njia hiyo ya kuweza kukufa, ndio aliweza kumnyang'anya mamlaka yule ambaye alikuwa na nguvu za mauti.
Muri ubwo buryo yo mu nzira yo gupfa nibwo yabashe kumwambura ubutware wari ufite imbaraga z'urupfu.
Kwa hivyo ilibidi afanyike duni kuliko malaika
Byasabye rero kubanza gucishwa bugufi munsi y'abamarayika
kwa ajili ya kuonja mauti sababu ya wana wa Mungu.
kugira ngo abashe no gupfa kubw'impamvu z'abana b'Imana, kuko abana
Maana wana walikuwa wanashiriki mwili na nyama.
bo bari bambaye umubiri n'amaraso,
Yeye pia ilibidi aweze kushiriki mwili na nyama.
byatumye nawe ko abyambara.
Alafu anasema hivi mstari wa 15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
15, abone uko abatura abahoze mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose.
Kwa hivyo alishiriki mauti
Yarapfuye
ili awaeke huru wale wote ambao maisha yao yote
kugira ngo abature bariya ubuzima bwabo bwose
walikuwa wako na hofu ya mauti.
batinyaga urupfu.
Alafu mstari wa 16 anasema, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya uzao wa Ibrahimu.
Kandi rero tuzi yuko atari abamarayika yatabaye keretse urubyaro rwa Aburahamu.
Anatuambia Kristo hakufanyika mfano wa malaika,
Ntabwo Yesu yashushanijwe n'abamarayika,
hakuvaa vazi la malaika,
ntabwo yambaye umwambaro w'abamarayika,
lakini alivaa vazi la wana wa Ibrahimu.
ahubwo yambaye umwambaro w'abana ba Aburahamu.
Alifanyika kama sisi tulivyo.
Yagizwe nk'uku turi twebwe,
Alivaa nyama na mwili,
yambaye inyama n'umubiri,
akapitia udhaifu wote ambao sisi binadamu tunapitia.
noneho aca mu ntege nke zose nk'izi tugira.
Alafu mstari wa 17 anasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wote.
17, nicyo cyatumye yari akwiriye gushushanywa na bene se kuri byose, ngo abe umutambyi mukuru w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana, abe n'impongano y'ibyaha by'abantu.
Kwa hivyo Kristo alifanyika kama sisi,
Yashushanijwe natwe
katika hali zote.
muri byose.
Kama ni kusikia njaa alisikia njaa.
Nimba ari inzara yarayumvise, niba ari imiruho yarayumvise, niba ari ibitotsi yarabyumvise, niba ari imibabaro yarayumvise.
Kama ni kuchoka alichoka. Kama ni usingizi alisikia. Kama ni uchungu alisikia. Alipitia hali yote ya kimwanadamu
Yanyuze muri byose bya kimuntu
ili aweze kufanyika kuhani mwenye rehema.
kugira ngo agirwe umutambyi w'imbabazi.
Kwa hivyo anaelewa maisha ya binadamu yote,
Azi ubuzima bw'ikiremwa muntu bwose, kuko byose yabiciyemo, kuva mu nda y'umumama kugera ageze mu mva.
maana aliyapitia yote kutoka kwa tumbo ya mama hadi katika kaburi. Kwa hivyo hakuna sehemu ya maisha ya binadamu
Nta ahantu na hamwe mu buzima bw'umwana w'umuntu Kristo atigeze agera,
ambao Kristo haelewi. Na alifanyika kama sisi, ndio sisi pia tufanyike kama yeye.
kandi yagize nkatwe, kugira ngo natwe tugirwe nkawe.
Jinsi ambavyo yeye alichukua mfano wetu,
Uko yafashe ubumuntu bwacu,
ndio sisi pia tumechukua mfano wake leo
ni nako natwe rero dufata umwana bwayo mu bintu byose.
katika hali zote. Alifanyika kama sisi katika hali zote,
Yashushanijwe natwe muri byose,
na tumefanyika kama yeye katika hali zote.
natwe dushushanywa nawe muri byose.
Haleluya.
Haleluya.
Alafu mstari wa mwisho hapa anasema ya kwamba kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe, abasha no gutabara abageragezwa bose.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo alipitia majaribu
Yaciye mu bigeragezo,
na anaelewa majaribu ya kila binadamu.
noneho azi ibigeragezo bya buri muntu.
Hauna excuse yoyote ya kusema hii hali ambayo tunapitia Mungu haelewi.
Nta mpamvu n'imwe ufite kuvuga ngo ibi bintu ndi kunyuramo Imana ntibibona.
Yesu alifanyika binadamu na alipitia majaribu yote,
Yahindutse umuntu, aca muri ibigeragezo byose,
kama ni ya kimwili, kama ni ya kipesa, zote alipitia.
byaba iby'umubiri, byaba iby'ifaranga, yabinyuzemo byose.
Na mara nyingi mimi huelezea hivi,
Kenshi nkunze kubivuga, Yesu ntigeze aba umukire,
Yesu hakuwa tajiri, hakuzaliwa familia tajiri.
ntabwo yavukiye mu muryango ukize,
Yaani Yesu alizaliwa katika slum,
yavukiye ahantu haciriritse cyane,
katika mtaa duni kabisa.
yavukiye mu mihana iciriritse.
Na ndio maana siku moja mwanafunzi mmoja alipogundua Yesu
Niyo mpamvu umunsi umwe umunyeshuri umwe cyangwa umwana afunze umwe abitahuye, yagiye abwira uwabo,
na akaenda kuelezea mwenzake, nimepata yule ambaye manabii waliongea juu yake.
nabonye urya abahanuzi bavugaga.
Huyu mwenzake akamuuliza, je, kunaweza kutokea kitu kizuri Nazareti?
Uwabo aramubaza, aravuga ati ese hari ikintu cyiza gishobora kuzakomoka i Nazareti kweli?
Maana Nazareti ilikuwa ni mtaa ya maskini wa mwisho.
Kubera ko i Nazareti hari mu hantu hari inyuma cyane.
Kwa hiyo Yesu alipitia maisha ya umaskini wa hali ya chini sana.
Yesu rero yaciye mu buzima bw'ubukene ku rwego rwo hasi cyane,
Alipitia hali ya kukosa kabisa.
yanyuze mu bukene bukomeye, ndetse no muri famiye yabo
Na hata katika nyumba yao waliishi kupitia miujiza.
babayeho mu buryo bw'ibitangaza.
Kuna wakati unga ilikosa,
Hari igihe bagombaga kubura inzu,
hata sombe ilikosa, hata maziwa ilikosa,
hari igihe babuze isombe, hari igihe baburaga amata,
na hata Yesu akafanya miujiza
hari n'igihe Yesu yakoze ibitangaza kugira ngo iboneke, isombe riboneke, amata aboneke.
ndio unga ipatikane, ndio sombe ipatikane, ndio maziwa ipatikane. Kwa hivyo mama yake alizoea kuona miujiza yake,
Sasa nyina yakomeje agenda abona ibitangaza by'umwana.
na ndio maana walipoenda kwenye harusi wakakosa divai, aliwaambia endeni kwake, ile atawaambia mfanye, nyinyi mfanye tu.
Niyo mpamvu bagiye mu bukwe bakabura vino, yarababwiye ati nimugende, ibyo ababwira mukore, mwe mubikore.
Maana alikuwa amezoea kuona akifanya.
Nyina yari yaramenyereye kubona umwana abikora, byari byoroshye kuri nyina kubabwira gutyo,
Ilikuwa rahisi kwa mama yake kuambia wale jamaa hivyo, maana ilikuwa ni desturi yao katika nyumba kupitia hali kama hiyo.
bigaragara ko hari ibintu yari yaramenyereye kubikora mu rugo.
Kwa hivyo Yesu alipitia haya mambo yote,
Ni ukuvuga ngo Yesu yaciye muri ibi byose, yaciye mu mibabaro yose,
alipitia haya mateso yote na kukosa
kwishigwa n'ibigeragezo byose.
na majaribu yote hayo. Ndio maana leo anatuelewa vizuri.
Niyo mpamvu uyu munsi aradusobanukiwe cyane.
Kwa hivyo huu mlango unazungumzia jinsi Kristo alifanywa duni
Iki gice kivuga ukuntu Kristo yacishijwe bugufi munsi y'abamarayika
chini ya malaika ili aweze kuonja mauti kwa ajili ya sisi.
kugira ngo abashe no gupfa ku bwacu.
Lakini leo hatumuoni Kristo ambaye alifanyika chini tena.
Ariko uyu munsi Ntabwo tukiha tumureba Kristo ucishijwe bugufi.
Inafaa tumuone Kristo ambaye ametukuka.
Uyu munsi tugomba kubona Kristo wambitswe ubwiza, akagirwa mukuru.
amekuwa mkuu, Amen.
Oh, haleluya, haleluya. Asante sana ndugu watazamaji na wasikilizaji.